Kaunti namba 21 ambapo Wakenya wamehimizwa kukumbatia kulinda miradi ya maendeleo ya serikali inayotekelezwa katika ngazi ya chini. Wakizungumza katika jukwaa la kuwawezesha wanawake na vijana huko Ithanga, maofisa wa serikali na viongozi wa kisiasa walisisitiza kuwa serikali imejitolea kutimiza ahadi yake ya kubadilisha maisha ya wananchi kote nchini.
Kwa PMC. Sipeaga amri wakuje. Na hakuna kukunywa hata pombe haramu. Sawa sawa. Iko.
Kwa hivyo huu ni wakati wa kufanyia watu kazi. Kwa viongozi wote ambao walichaguliwa, hatuna nafasi ya kupiga siasa. Siasa ikikuja tutazipiga, lakini huu ni wakati wa kufanyia watu kazi. Watu wanahitaji maji, wanahitaji barabara, wanahitaji stima, watoto lazima wasome, na hiyo yote ni kazi yetu kama viongozi.
Mnaona hawa watu wanaitwa Gen Z. Yeah? Unajua malalamiko yao wanasema hawana kazi. Njia moja ya kutafutia kazi ni kujenga kama ICT hub, eh? Ndio hizi kazi wanasema zinafanywa online, waenda kufanyia wapi? Si ndio? Si mwaelewa? Serikali haiwezi ajiri kila mtu. Mnaelewa hivyo? Lakini serikali, kazi ya serikali ni kuhakikisha kila mtu ako na nafasi ya kutengeneza nini? Pesa.
Mimi nitakuja na Deputy President ahakikishe amekuja na PS wa Energy, PS Alex Wachira. Wakuja waangalie hiyo maneno yenu ya stima, tuhakikishe kila boma ina stima hapa. Wakikuja nihakikishe wamekuja na PS wa maji atuangalilie maneno ya maji. Tumekubaliana watu wa Ithanga, wajibu wetu ni kushikilia serikali.
Kwingineko, tume ya kupambana